Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 7 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kuna habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Mwigulu ataka wakwepa kodi wasihurumiwe. Huyo ni Mwigulu ataka wakwepa kodi wasihurumiwe. Na ACT ya ikomalia TAMISEMI kesi 51 zafunguliwa. ACT ya ikomalia TAMISEMI kesi 51 zafunguliwa. Lakini bado kuna habari inayosema Makonda Gambo kimewaka Arusha. Makonda na Gambo kimewaka Arusha. Makonda amshtukia Gambo mbele ya hadhara akimtaka kuhudhuria vikao vya kuacha kujitokeza pindi viongozi wakuu wanapofanya ziara. Lakini Gambo azungumzia kusuasua kwa ujenzi wa barabara jijini Arusha. Lakini bado kuna habari inayosema lilipo turufu ya Lissu Mbowe Chadema. Ilipo turufu ya Lissu Mbowe Chadema. Na robo wapata F Kiingereza kidato cha pili. Robo ya wanafunzi wote wapata F Kiingereza kidato cha pili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Tanzania Leo lenye inaanza na habari kubwa inayosema Rasim Makonda amfyatua Mrisho Gambo, amtaka ahudhurie vikao. Lakini Mwinyi akoshwa na ongezeko la wawekezaji sekta ya utalii Zanzibar. Mwinyi akoshwa na wawekezaji na ongezeko la wawekezaji sekta ya utalii Zanzibar. Kishindo cha Rais Samia, kishindo cha Dr. Samia 2025. Lakini ubora wa miradi uwiane na thamani ya fedha serikalini. Dr. Mwigulu, TRA imeweka historia ya ukusanyaji mapato. Na huko Hesleb kufungua dirisha la mkopo Machi intake Januari 15. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo ukurasa wa mbele. Na tukiachana gazeti lako la Tanzania Leo, tuangazie kwenye gazeti lako gazeti la Uhuru lenye lina habari kubwa inayosema serikali yaahidi kasi ya ujenzi wa miundombinu. Lakini Rais Mwinyi aitaka ZIPA kuitangaza Zanzibar. Rais Mwinyi aitaka ZIPA kuitangaza Zanzibar. Maagizo ya Kassim Majaliwa kwa watekelezaji wa miradi ya maendeleo. Maagizo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa watekelezaji wa miradi nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru ukurasa wa mbele. Na Profesa Mkumbo atoa mbinu za kukuza utalii. Profesa Mkumbo atoa mbinu za kukuza utalii. Na Dr. Biteko aelekeza ujenzi ukamilike kabla ya Aprili. Huyo ni Dr. Biteko aelekeza ujenzi ukamilike kabla ya Aprili. Kituo cha gesi asilia kuwashwa Januari 16. Kituo cha gesi asilia kuwashwa Januari 16. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Na tukiangazia gazeti la Jamvi la Habari na lenye lina habari kubwa zopewa kipaumbele inasema Dr. Nchemba aipongeza TRA kuimarisha mapato, afungua kikao kazi TRA jijini Arusha. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Kassim Majaliwa afungua skuli ya sekondari Makoba ya Zanzibar. Kassim Majaliwa afungua skuli ya sekondari Makoba ya Zanzibar. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Jamvi la Habari, tuangazie kwenye gazeti la Jamhuri lenye lina habari kubwa inayosema Samia atoa mwelekeo wa taifa mwaka 2025. Samia atoa mwelekeo wa taifa mwaka 2025. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 8. TRA yafunga mwaka 2024 kwa kishindo na hujuma ya kutisha. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Jamhuri inasema hujuma ya kutisha. Lakini IPTL bado kuwafukuta. IPTL bado kuwafukuta. Dawa ya kuongeza makalio matiti yatajwa ni hatari. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele. Lakini kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania lenyewe kuna habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema DC Malinyi ampongeza dedi wake kwa kukusanya mapato. DC Malinyi ampongeza dedi wake kwa kukusanya mapato. Msigwa Benjamin Mkapa kutumia michuano ya chani. Huyu ni Msigwa asema Benjamin Mkapa kutumia michuano ya chani. Na serikali bado imejikita kuimarisha sekta ya elimu. Serikali bado imejikita kuimarisha Sekta ya elimu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema fedha nyingi zimewekezwa upande huo. Ni serikali bado imejikita kuimarisha sekta ya elimu, lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema fedha nyingi zimewekezwa upande huo. Lakini bado kuna habari inayosema Rais wa Zanzibar amtimua balozi wake Afrika Kusini kwa kuliaibisha taifa. Rais wa Zambia, kumradhi, nasema Rais wa Zambia amtimua balozi wake Afrika Kusini kwa kuliaibisha taifa. Na wakandarasi ofisi ya waziri mkuu waomba siku 90. Wakandarasi ofisi ya waziri mkuu waomba siku 90. Ni siku 90 za nini? Basi gazeti lako la Taifa Tanzania linakuletea habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo asubuhi ya leo kuna nini? Linaanza na habari ukurasa wa mbele inasema Majaliwa apongeza mageuzi ya elimu Zanzibar. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa apongeza mageuzi ya elimu Zanzibar. Lakini habari kubwa ni Dr. Mwinyi ataka ujenzi wa ofisi za ZEKI kuimarishwe. Dr. Mwinyi ataka ujenzi wa ofisi za ZEKI kuimarishwe. Maonyesho ya biashara yatafungua uchumi wa Zanzibar. Huyu ni Dr. Jafo asema maonyesho ya biashara yatafungua uchumi wa Zanzibar. Lakini uwanja wa ndege uliopata ajali Korea waendelea kufungwa. Hiyo ni habari ya kimataifa inasema uwanja wa ndege uliopata ajali kuendelea kufungwa. Hiyo ni ajali ya ndege iliyotokea Korea huko siku kadhaa zilizopita. Sasa uwanja wake wa ndege kuendelea kufungwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Na tukiangazia gazeti lako la Uelekeo na lenyewe kurasa za mbele linaandika SEQUIP kuwanoa walimu zaidi ya 40,000 wa masomo ya sayansi na hisabati. SEQUIP kuwanoa walimu zaidi ya 40,000 wa masomo ya sayansi na hisabati. Serikali ya Rais Samia kugawa mashine 185 za kupima za upimaji kifua kikuu nchi nzima. Serikali ya Rais Samia kugawa mashine 185 za upimaji kifua kikuu nchi nzima. Lakini wenye viti acheni kuwa chanzo cha migogoro. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo unasema wenye viti acheni kuwa vyanzo vya migogoro. Na Waziri Ulega aeleza bilioni 488 zitakavyotumika kwenye ujenzi. Huyo ni Waziri Ulega aeleza zaidi ya bilioni 488 zitakavyotumika kwenye ujenzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo linapatikana ukurasa wa mbele. Na kwenye gazeti la Machinga sauti ya wanyonge lenyewe kwenye habari kubwa linaeleza falsa sita zinavyochangia mapinduzi ya Zanzibar. Lakini Majaliwa ubora wa miradi ya uwiane na thamani ya fedha zinazotolewa. Ubora wa miradi uwiane na thamani ya fedha zinazotolewa. Lakini Rais Samia aridhia ombi la Benki ya Dunia. Rais Samia aliridhia ombi la Benki ya Dunia ni kuhusu kufanyika kwa mkutano wa nishati kwa wakuu wa nchi barani Afrika. Lakini Waafrika zaidi ya milioni 685 hawajafikiwa na huduma ya umeme hadi sasa, kati ya Waafrika zaidi ya bilioni 1. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Makonda amvaa gambo mbele ya Ulega. Huyu ni Paul Makonda amvaa gambo mbele ya Ulega, amtaka kuachana na siasa za uchonganishi, badala yake ahudhurie vikao vya mipango halmashauri na mkoa. Huyu ni Makonda amvaa gambo mbele ya Waziri Ulega. Lakini Dr. Mwinyi, ongezeko la uwekezaji ni ukuaji wa uchumi. Huyu ni Dr. Mwinyi asema ongezeko la uwekezaji ni ukuaji wa uchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kurasa za mbele. Kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe gazeti bora kabisa asubuhi ya leo lina habari kubwa inayosema Dr. Biteko akagua ujenzi wa ofisi ya waziri mkuu na jengo la wizara ya nishati. Na Ndejembi amaliza mgogoro uliodumu kwa miaka 30. Huyu ni Ndejembi amaliza mgogoro uliodumu kwa miaka 30. Uchumi wazidi kufunguka nchini. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwanahabari inasema uchumi wazidi kufunguka nchini. Rais Samia aridhia ombi la Benki ya Dunia kuifanyia Tanzania kuwa mwenyeji mkutano wa nishati kwa wakuu wa nchi barani Afrika. Lakini umepangwa kufanyika Januari 27 hadi 28 mwaka huu katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere. Lakini serikali yagawa mashine 185 za uchunguzi wa kifua kikuu nchini. Serikali yagawa mashine 185 za uchunguzi wa kifua kikuu nchini. Na Kassim Majaliwa, ubora wa miradi uwiane na thamani ya fedha zinazotolewa. Huyu ni Kassim Majaliwa atoa neno asema ubora wa miradi uwiane na thamani ya fedha zinazotolewa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini bado kuna habari inayosema walimu zaidi ya 40,000 wa masomo ya sayansi na hisabati wanolewa kukidhi mahitaji.
Walimu zaidi ya 40 wa masomo ya sayansi wanolewa kukidhi mahitaji. Na kwenye gazeti la Majira na lenyewe asubuhi ya leo lina habari kubwa inayosema Biteko agiza jengo la Wizara ya Nishati likamilike haraka. Lakini asilimia 99.9 ya vijiji vyote nchini vyafikiwa na umeme. Na ACT yatua mahakamani na kufungua mashauri 51. Hiyo ni mashauri 51 dhidi ya TAMISEMI ni ya kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa katika wilaya 11 nchini, yasema ni utekelezaji ahadi yake ya kupigania haki na demokrasia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini mawakili Tabora wadai wamezuiwa kutekeleza majukumu yao, sasa kususa. Mwinyi, kuna ongezeko la uwekezaji Zanzibar. Lakini mapato yatokanayo na utalii yathibitisha umahiri wa Dr. Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo la lenyewe lina habari kubwa inayosema watoto wawili wa familia moja wafa kwenye dimbwi. Hiyo ni habari ukurasa wa 18 inasema watoto wawili wa familia moja wafariki kwenye dimbwi. Lakini Mama Maria Nyerere, wa Tanzania wapo tayari uchaguzi mkuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 anasema Mama Maria Nyerere asema Watanzania wapo tayari uchaguzi mkuu. Na Mwigulu aanza mwaka na TRA. Mwigulu aanza mwaka na TRA, agiza wadaiwa sugu wasakwe bila kuvuruga biashara zao. Aitaka iache upendeleo matumizi ya EFD, wavuke lengo ya kusanya makusanyo. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini kituo kingine cha gesi magari kuanza kazi mwishoni mwa mwezi. Lakini bado bodi ya mikopo kufungua dirisha la mikopo diploma Januari 15. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Tanzania kusaka trilioni 133.4 za umeme. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Habari Leo linatoa habari inasema Awa atoa neno Simba, lakini waliomuua Kiplagati jela miaka 35. JKT Queens Lai City Light Academy kumana. Simba Yanga zapewa nafasi kufuzu barani Afrika. Lakini Kilimanjaro Stars yatolea macho Kenya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na kwenye gazeti la Majira lenye linaandika Rais Samia azipa mzuka Simba Yanga kimataifa, aipongeza Simba kwa ushindi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini draw ya chani kufanyika Kenya Januari 15. Na kwenye gazeti la Mwanahabari linaandika Simba nao wapokea pongezi za Rais Samia. Lakini Yanga sasa hesabu kwa Ibenge. Mbunge asenga kwa mfano kusimamia ligi ya wanawake. Kocha AC Vita Simba mchezesheni Mpanzu namba 10. Huyu ni kocha wa AC Vita asema Simba mchezesheni Mpanzu namba 10. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari. Na kwenye gazeti la Machinga linaandika pacha wa Nzengeli asaini miwili Yanga. Rais Samia hana baya, atoa pongezi kwa Simba. Lakini Kapama aanza mazoezi Fountain Gate, huku TFF ya washukuru wabunge ligi ya majimboni. Simba wapewe mbinu ya kumtumia Mpanzu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za mbele, pata nakala yako kwenye habari kwa kina. Lakini kwenye uelekeo, draw ya chani kufanyika Kenya. Hiyo ni habari inasema draw ya chani kufanyika Kenya. Lakini huko kimataifa, Wellington apewe jezi namba 34 na Liverpool yajipanga kumnasa Leroy Sane. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo kwenye michezo. Lakini kwenye Zanzibar Leo linaandika Simba watoa moyoni ushindi Tunisia. Utendaji wa Dr. Mwinyi waibua makocha. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye Taifa Tanzania, msigo wa Benjamin Mkapa kutumika michuano ya chani, draw ya michuano ya chani kufanyika Kenya. Lakini KMC yaichokoza Tabora United ya mtaka Chikola. Na kwenye gazeti la Jamhuri na yenyewe kwenye michezo naandika Stars kuvunja mwiko chani. Lakini Kamilioni mwamba wa muziki unaojimaliza. Huyu ni Joe Kamilioni, mwamba wa muziki unaojimaliza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri kwenye burudani. Lakini kwenye gazeti la Uhuru linaandika ushindi wa ipa mzuka Simba, Kill Stars Kenya mechi ya kibabe. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani lenyewe lina habari kubwa inayosema Yanga ni wao tu. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti inasema kwa Ibenge, Yanga ni wao tu, Fadu tunafuzu kikubwa. Lakini afafanua ishu ya kikosi Ramovic yashtua, ashtukia mchezo.
Ken Gold achafua hali ya hewa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini bado kuna habari kwenye gazeti lako la Mwanajamii na yenyewe kwenye michezo inaandika rekodi za ibeba Simba robo kafu. Rekodi za ibeba Simba robo kafu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanajamii kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanajamii kurasa za michezo ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.